Aliyesimama kwenye TV yako hapo mbele ni mimi mtangazaji wako Ahmed Ally, na karibu kwenye MshikemshikeViwanjani, ikiwa leo ni Novemba 16 mwaka 2021, na kubwa kabisa ni mwendelezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Ligi kuu ya NBC inatarajiwa kuendelea tena Ijumaa ya Novemba 19 kwa michezo mitatu kuchezwa siku hiyo, Ruvu Shooting ikicheza dhidi ya Mnyama Simba jijini Mwanza, Prison ikivaana uso kwa uso na Mbeya Kwanza Sumbawanga, wakati Polisi Tanzania ikiumana na wagosi wa Kaya Coastal Union. Ligi hiyo ilisimama kupisha michezo ya timu za taifa kufuzu kombe la dunia nchini Qatar.
Mzunguko wa sita utaanza tarehe 19, utamalizika tarehe 21 na utatoa nafasi kwa timu zote kuweza kuwa sehemu, kwa maana michezo yote minane itachezwa kwenye raundi ya sita baina ya tarehe 19 na tarehe 21 hiyo Novemba 2021. Lakini pia raundi ya saba itachezwa baina ya tarehe 26 mpaka tarehe 1 Desemba. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kama bodi tumejipanga katika kuhakikisha kwamba tunaendelea pale tulipoishia. Tumetoka kwenye international break kwa maana ya mashindano yale ya FIFA qualifier ambazo zitafanyika Qatar kule 2022. Sasa tunarudi kwa nguvu zote katika ligi yetu ya ndani. Timu yetu ya taifa kama tulivyosikia ilicheza kule siku ya Jumapili, na bahati nzuri tulienda na usafiri wetu. Kwa Jumapili usiku tuliweza kurudi hapa majira ya saa 7 saa 8 kama sikosei. Kwa unaweza ukaona wachezaji wote waliokuwa sehemu ya timu ya taifa kutoka kwenye vilabu vyote tangu Jumapili wako hapa. Kwa hiyo naamini watakuwa wameripoti kwenye vilabu vyao kwa ajili ya maandalizi ya michezo yao ya ligi ya raundi ya sita na raundi ya saba.
Kasongo pia ameeleza kuwa msimu huu wa ligi kuu inatarajia kuwa na mwenendo mzuri kutokana na upangaji wa ratiba uliozingatia kalenda ya michuano ya Afrika.
Wakati tunatangaza ratiba yetu miezi miwili kabla ligi haijaanza, nilizungumza kwamba ratiba hii tunayoitoa tumezingatia ushiriki wa timu zetu zote nne katika mashindano haya ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup. Kwa hiyo unaweza ukaona hata ratiba hii inayofuata ya mashindano ya CAF, ukiipitia ratiba yetu unaweza ukaona kwamba tarehe 26 mpaka tarehe 28 tumeweka space pale kwa ajili ya kupisha timu ambazo zinashiriki mashindano hayo ya CAF. Lakini ukienda tena tarehe 3 mpaka tarehe 5 unaona tena kuna slot nyingine katika ratiba yetu ambayo tuliitoa inaonyesha kwamba timu zetu zitakuwa katika ushiriki wa mashindano hayo ya CAF. Kwa ni eneo ambalo tulizingatia tangu mapema, tuliliona tangu mapema. Changamoto ambayo tumekutana nayo, bahati mbaya tulikuwa na timu nne, timu tatu zimetoka kwenye hayo mashindano ya CAF Confederation Cup na CAF Champions League, kwa tumebaki na timu moja katika hayo mashindano. Kwa kitu kitakachokuja kutokea, kitakachokuja kuonekana ni kwamba tutakapokuwa tunakwenda kwenye zile window za CAF, kwa sababu zile timu zetu nne tulikuwa tumezifikiria kwamba zitafika mwisho wa mashindano hayo, kwa unaweza ukaona zenyewe tutakapokuwa tunaenda kwenye zile kalenda za CAF watakuwa na gap kidogo, tukiwa tumeamini kwamba wangeweza kufika mwisho kwenye yale mashindano ya CAF.
Katika hatua nyingine, Bodi ya Ligi Tanzania imetolea ufafanuzi wa namna ya kumpata meneja bora wa uwanja ambaye anateuliwa kila mwezi.
Miongoni mwa vigezo ninavyovikumbuka vichache, kwanza ubora wa pichi. Ya kwanza ni ubora wa pichi, eneo lile ambalo linatumika kuchezewa, ni jinsi gani ambavyo meneja amejitahidi kulitengenezea mazingira ya kuwa katika ubora ule wa mazingatio ya kanuni hiyo namba 7 na sheria namba 1 katika sheria 17 za mpira wa miguu. Lakini pia ni jinsi gani sasa meneja ameweza kuongoza ama kumeneji hilo tukio lenyewe sasa la mchezo wenyewe. Kuna technical area, ukichukua ile sheria namba 1 katika sheria 17 za mpira wa miguu, kuna maeneo tofauti tofauti Yameainishwa. Kuna maeneo ambayo hawatakiwi kufika watu wa kawaida, wanatakiwa tu wawepo wachezaji na viongozi na technical bench lao, labda na photographer wale wa ndani. Kwa hiyo yote hayo tunayatazama kwamba katika mchezo fulani, katika mchezo A ni jinsi gani ambavyo meneja aliweza kumeneji, kuweza kuzingatia kanuni na sheria tulizojiwekea, lakini pia ni jinsi gani ambavyo changing room jinsi zilivyo, ni jinsi gani ambavyo maandalizi kwa ujumla wa tukio lote lile, jinsi meneja alivyoliendea, jinsi ambavyo steward wake walivyokuwa wanatoa ushirikiano, kwa maana eneo hilo la ulinzi na usalama lilivyokuwa makini, ni jinsi gani ambavyo alama za uwanjani kuelekea katika hilo tukio au katika huo mchezo husika zilivyokuwa ni shirikishi kwa wale wadau ambao walikuwa sehemu ya hilo tukio.
Kocha wa biashara Patrick Odhiambo amesema kusimama kwa ligi kupisha michezo ya kufuzu kombe la dunia kumesaidia kuboresha kikosi chake, wakati huu akijiandaa kuikabili Dodoma Jiji FC jijini Dodoma katika ligi ya NBC. Odhiambo amesema michezo michache kirafiki waliocheza imesaidia pakubwa kuwarejesha wachezaji wake baada ya mapumziko ya wiki ya FIFA.
Nadhani so far so good, maandalizi yako vizuri, maanake nikiangalia after the international break tumekuwa na two friendly matches which zimenipatia a very clear picture ya my players level ile wako kwa saizi baada ya kutoka kwa hiyo international break. From that day nadhani tumekuwa progressively very active, kila mtu is on isipokuwa Atupele yule alipata majeraha kidogo, yuko nyumbani, na otherwise the all other guys are here, na Ramadhani Chombo yule alikuwa kwa national duties, hopefully by tomorrow atakuwa back katika camp, na tunajua is fit manake he was on international duty. Kulingana na departmental katika timu, nadhani every department is on, kila department is very ready na they are fighting for positions. Kila mtu ana fight for position, which it's very healthy for the team.
Yes, kikosi cha kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Polisi Tanzania, kikosi cha Coastal Union Wagosi wa Kaya kimesema kina imani kitaibuka na ushindi kwenye mechi hiyo. Taarifa zaidi na Mariam Shedafa.
Coastal Union wanaendelea kujinoa kwenye uwanja wa Popat Lali kuelekea kwenye mchezo wa NBC dhidi yao na Polisi Tanzania utakaochezwa Novemba 19.
Kikubwa mtangazaji, kwanza tunaheshimu sana Polisi Tanzania. Polisi Tanzania ni timu nzuri na Polisi Tanzania sasa hivi iko katika nafasi za juu sana. Bado nafikiri Polisi Tanzania wao wana morali ya hali ya juu. Sisi tumepata draw takriban mechi tatu, tumepoteza mechi moja, wenzetu wameshashinda, bado sisi hatujapata utamu wa ushindi, wenzetu wameshapata utamu wa ushindi. Kwa hiyo nafikiri mechi itakuwa ni ngumu sana kwa mashabiki waje kwa wingi, washabiki wa Coastal Union waisupport timu yao. Tunakwenda kupambana na Polisi Tanzania, nafikiri mechi itakuwa nzuri sana.
Baadhi ya wachezaji nao wakazungumzia maandalizi yao kuelekea mchezo huo.
Nafikiri kwamba timu sasa hivi tunahitaji kuwa pamoja zaidi, na nafikiri baada ya mechi ya Polisi tutakionyesha kile kitu ambacho tumekikosa mechi zilizopita, tutakionyesha katika hiyo mechi.
Tunajitahidi kujiweka sawa ili kuweza kutimiza malengo na wapenzi waweze kutuelewa kwa nini tunafanya. Waendelee kuwa na sisi, watusapoti, na inshallah Mwenyezi Mungu akitujali tunaweza kuwin hiyo mechi.
Coastal Union bado haijapata matokeo mazuri tangu kuanza kwa ligi ya NBC, hivyo mashabiki wake wanaimani kwamba wataibuka na alama tatu muhimu kwenye mchezo dhidi ya Polisi Tanzania. Toka Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Kwa upande wa Polisi Tanzania wenyewe wapo katika mazoezi makali kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union utakaochezwa Ijumaa wiki hii kwenye uwanja wa Ushirika Moshi. Kikosi cha timu hiyo kimekuwa na mazoezi kwenye uwanja wa chuo cha polisi Moshi tayari kuwavaa Coastal Union ambao haijanusa ushindi msimu huu. Kocha msaidizi wa timu hiyo George Mketo amesema wamejidhatiti kulinda heshima ya nyumbani.
Advantage iliyopo ni kwamba wale wagonjwa wamepata recover kusema haya, lakini tumeendelea mazoezi yetu vizuri kwa ujumla, timu yetu kwa ujumla wake yote timu iko sawa, na tutafanya mazoezi yetu mazuri katika uwanja wetu hapa chuo cha polisi mkoani Moshi. Kwa hiyo tunaamini mazoezi yetu ndio yatakayotupa matokeo siku ya Ijumaa dhidi ya Coast.
Kwa ujumla wake morali ya wachezaji iko juu kama unavyoona, timu nzima, timu yote nzima, wachezaji wote wako sawa, wazima na kikosi chote kipo kamili. Kwa hiyo ni namna tu ya kuchagua watu 11 watakao tuwakilisha siku hiyo, ndio mtihani uliokuwepo mbele yetu. Sisi tunaamini hakuna mechi rahisi, mechi zote kwenye ligi ni mechi ngumu, na mechi na Coast mechi ngumu huenda hapo kwa sababu ya ukaribu kwa ujirani ambao tunao sisi na Coastal.
Uongozi wa Tanzania Prison umefanya kikao kizito na wachezaji ili kuweka mambo sawa kabla ya kuendelea kwa ligi kuu ya NBC katika mchezo ujao dhidi ya Mbeya Kwanza Ijumaa hii kwenye uwanja Nelson Mandela mkoani Sumbawanga.
Jambo kubwa ilikuwa ni namna gani ya kuweza kuhakikisha kwamba timu inatoka hapa ilipo. Unajua tunavyokuwa tunafanya vibaya sisi na uongozi pia unajisikia vibaya. Yaani tukifungwa tunafungwa wote, kuanzia makao makuu mpaka hapa kuna timu. Na tukishinda tunashinda wote. Hii ndio siri ya Prisons miaka yote. Na hii ndio siri ya mafanikio yetu miaka yote. Kwa hiyo tulikuwa na kikao kizuri, ni kikao cha kawaida kwa Tanzania Prisons, si kikao cha pressure, ni kikao ambacho kilikuwa cha kuweza kufahamiana, kutambuana, kwa maana fahamu saizi kiongozi mkuu wa timu kama mtu mwingine, Enoki Mwangoka ambaye ndio mtu mwingine alikuwa zamani na timu pale chuo cha Rwanda Mbeya, na saizi amerudi tena kwenye timu na yuko kwa makuu Dodoma. Kwa aliona kuja kuonana na wachezaji ana kwa ana na viongozi na hatimaye kupeana mikakati mipya namna gani tufanye timu kupata matokeo.
Kocha wa Geita Gold FC Fred Felix Minziro amesema wametumia vizuri mapumziko ya ligi kuu ya NBC kwa kurekebisha makosa kadha wa kadha yaliyojitokeza katika mechi tano za awali. Esther Sumira kutoka Geita ana taarifa zaidi.
Mapumziko hayo wameyatumia kuimarisha timu kwa kucheza na timu ya vijana ya klabu hiyo wasiozidi umri wa miaka 20, na Minziro ameonyesha kuridhishwa na baadhi ya mambo huku akiamini kuwa mchezo unaofuata dhidi ya Kagera Sugar watafanya vizuri.
Mechi ya Kagera ni mechi ambayo itakuwa ngumu kwa sababu wenyewe watakuwa wako nyumbani, lakini na sisi kama nilivyosema tutakwenda kupambana kuhakikisha kwamba tutatafuta matokeo, hakuna kingine. Na ndio maana umeona kama hivi kwamba tumekuwa tuko serious na mechi kama hii.
Kwa upande wao wachezaji wa timu hiyo wamesema michezo mitatu ya ugenini inayofuata itakuwa migumu, lakini alama tatu ni muhimu kwao ili kujiweka katika sehemu nzuri ndani ya ligi ya NBC.
Maandalizi mazuri kama hivi unavyoona, kwa sababu najua zishapita mechi 5 na tumepoteza 3, tumedraw 2. Kwa hiyo tumeona mapungufu yetu na tumeamua kuwafanyia kazi, kwa sababu ukiangalia ligi hii ni ngumu kwa sasa hivi. Kwa hiyo kila timu iko vizuri. Kwa hiyo tumeona ile mapungufu yetu na tutokubali tena kufungwa wala kusuluhu.
Sababu tuko away tutapambana, maana sisi hapa tulipo tuko chini mpaka sasa hivi ligi inavyoonyesha tuko chini. Kwa hiyo sisi target yetu kubwa ni hizi mechi tatu za away. Lazima tutafute point tatu tatu hizo zote tupate point 9.
Baadhi ya mashabiki wa klabu hiyo wanaamini sasa ni wakati wa kuisapoti timu hiyo ili kuinusuru na matokeo yasiyoridhisha.
Lazima tukaisupport timu yetu. Tulikuwa tuna mpango kwenda kwenye mechi ya Azam, lakini kuna mambo yaliingiliana, hatukwenda, lakini ninachotaka nikuhakikishie Kagera tunakwenda.
Geita Gold wanatarajia kuitupa karata yao nyingine tena ndani ya ligi kuu NBC dhidi ya Kagera Sugar katika dimba la Kaitaba Jumamosi ya wiki hii. Kutoka mkoani Geita, Esther Sumira, Azam Sports.
Taarifa ya Esther Sumira kuhusu Geita Gold FC inatupa nafasi ya kwenda break, na huu ni MshikemshikeViwanjani, tutarejea. Yes, tumerejea tena na huu ni MshikemshikeViwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ally. Namungo FC ikiwa katika maandalizi kuelekea mchezo dhidi ya Yanga Jumamosi hii, Namungo imelazimishwa sare ya bao 1-1 dhidi ya Ndanda Sports Club katika mchezo wake wa kirafiki uliochezwa kwenye uwanja wa Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara. Namungo ilitangulia kupata bao katika kipindi cha kwanza, lakini Ndanda wakasawazisha kwa mkwaju wa penati kipindi cha pili. Mara baada ya mchezo huo, makocha na manahodha wa timu hizo walizungumzia kile kilichotokea.
Ya kwanza tulifungwa magoli 4, tulikuwa bado hatuna match fitness, lakini tumeshacheza michezo 7 ya ligi na tumeona wanavyocheza. Kwa hiyo na sisi tumekuja tumetengeneza plani yetu ambayo tunategemea kucheza Jumamosi. Kwa hiyo tunaona imekubali na tutazidi kuifanyia kazi.
Tunashukuru kucheza hii game, tumeona wachezaji wenye wako tayari, wachezaji wenye wanalomba kufanya ngine mafunzo kwa kusudi tukerebeshe, kwa kusudi hii mechi tukienda kucheza ya Yanga tusifanye makosa kama tulifanya machi mbili zilizopita.
Mungu tumepata sare kwa sababu ilikuwa ni mechi ya maandalizi na nashukuru maandalizi yetu yanaenda vizuri, tunaona mwanga mechi inayokuja.
Mechi yetu tarehe 20 dhidi ya Yanga, sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri tupate matokeo. Tunaamini tunacheza na timu bora, Ni timu ambayo haijawahi kupoteza, lakini naamini ndio itakuwa mechi yao ya kwanza watakuja kupoteza Lindi.
Namungo hao wamewapania kwelikweli Yanga, mkae mkijiandaa. Maandalizi ya ligi kuu ya wanawake yanayotarajia kuanza tarehe 23 yanaendelea vizuri, huku ligi hiyo ikitarajiwa kuwa na mvuto zaidi kwa msimu huu wa 2021 2022.
Itaanza tarehe 23 in fact, na tumepanga ligi yetu in such a way kwanza itawezesha kambi kuendelea vizuri zaidi na muda mrefu kambi itakuwa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo tumepanga in such a way kwa namna kwamba tutakapocheza ile ligi wachezaji wetu wa national team wanaweza kwenda kucheza na kurudi kambini, lakini ligi itaanza kwa timu zote nchi nzima hiyo siku ya tarehe 23. Lakini nasema imepangwa vizuri zaidi kwamba haita disturb timu zetu za taifa kwa sababu tumeweka mkazo sana walimu, watu wa diet kwenye timu ya taifa kufanya kazi yao kwa weledi zaidi ili kuwasaidia watoto hawa. Hofu yetu ni kwamba wakiondoka kwenda kujiunga kwenye timu zao hawatapata huduma kama zile ambazo wanazipata kwenye timu ya taifa. Ndio maana tunasema akacheze on the very day arudi, ikishindikana zaidi kesho yake awe amerudi.
Timu ya Mlandege FC inayoshiriki ligi kuu ya Zanzibar PBZ imeendelea na mazoezi kujifua kwa ajili ya mzunguko wa sita wa ligi hiyo inayoendelea visiwani Zanzibar. Kocha mkuu wa timu hiyo amesema wamepania kufanya vyema kwenye ligi hiyo ya Zanzibar. Ali Isa ana taarifa zaidi.
Wakati PBZ Premier League ikiendelea, timu zinazoshiriki ligi hiyo nazo zimeendelea kujifua ili kuonesha makali yao kwenye michuano hiyo. Akizungumza na Azam Sports, kocha mkuu wa timu ya Mlandege Batechi Abdul Junior amesema wanaendelea kuitayarisha timu ili iweze kufanya vyema kwenye mechi, kwani timu zote zinazoshiriki ligi ni nzuri.
Mechi zote ngumu, tunajua timu zote za ligi za Premier ni timu ambayo zina zitie donc zina zieneza. Yes. Kwa hiyo tunajitayarisha kupambana kabisa mpaka mwisho, na tuna hakika kama tutafikia lengo letu na kuwini magemu zote zimebaki, kuhusu tufanikiwe kwenye lengo letu tunayo.
Kwa upande wake, nahodha wa timu hiyo Sabri Ramadhan China amesema wataendelea kupambana kwenye mechi zote, kwani kocha wao anawapa mbinu bora.
Tumejiandaa ni vizuri kusema la ukweli, kwa sababu na tumempata na kocha wetu huyu, kocha wetu mpya, na anafundisha, yani kusema la ukweli ni mzuri, yani kitekniki ya kitekniki ya kiformation, yani ni mzuri sana, na wachezaji wenzetu wana uelewa mzuri.
Timu ya Mlandege tayari ina alama 10 kibindoni ikiwa imecheza mechi 5, ikifunga mechi 3, mechi moja ikifungwa na moja ikitoka suluhu. Ali Isa, Azam Sports, Zanzibar.
Maandalizi ya mashindano ya mbio za magari Mkwawa Rally yanatarajiwa kufanyika mkoani Iringa yamefikia asilimia 95, ambapo tayari wachezaji 11 wamethibitisha kushiriki mwishoni mwa wiki hii. Taarifa zaidi na Joseph Mpangala.
Uchongaji wa barabara tayari umekamilika, ambapo kilomita 120 kwa kila dereva kuonesha uwezo wake kulingana na muda sahihi uliopangwa. Mwandaaji msaidizi wa klabu ya Iringa Alawi Mdee anasema maandalizi ya mwaka huu yameanza mapema, hivyo wapenzi wa mbio za magari wategemee burudani.
Mwaka huu tunategemea kuwa na mashindano ya siku mbili, kwa maana siku ya kwanza tutakuwa na Super Special Stage. Hii itafanyika kwenye uwanja wa Samora ambapo tutaona madereva wakionyesha uwezo wao mkubwa wa kumiliki magari. Na siku ya pili tutarejea tena hapa nilipo ambako ni shambani kwa MT Huel, na huku sasa ndio tutaziona zile burudani kubwa za mashindano ya magari.
Hamjad Khan ni mwenyekiti wa Iringa Rally pamoja na John Makeo wanasema mpaka sasa swala la usalama limezingatiwa kwa washiriki pamoja na mashabiki watakaojitokeza kutazama.
Hali ya uwanja ni nzuri na pia ipo kidogo challenging, lakini kwa upande wa barabara ziko vizuri. Sio kwamba watakuja kuvunja magari au nini, hapana, labda wasingizie vitu vingine tu.
Tuko pamoja na vyombo vya ulinzi vya usalama, Trafiki pamoja na askari wengine wa general duty ambao watakuwa kwenye vipenyo na pointi zote.
Matayarisho ya mashindano haya kwa ujumla yamefikia kwa asilimia 95 tayari kuanza kwa mashindano haya, ambapo takribani siku mbili zitafanyika mashindano haya, na utofauti ni kwamba mwaka huu mashindano haya yataanza katika uwanja wa Samora na baadaye siku ya pili mashindano haya yatafanyika katika viwanja vya MT Hall hapa hapa mkoani Iringa. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Taarifa ya Joseph Mpangala kutoka Iringa inatupa nafasi ya kuhitimisha mshike mshike viwanjani kwa siku ya leo. Mimi naitwa Ahmed Ally, usiku mwema, tukalale.